Yanga, Yanga, Yanga. Nimesema mara tatu, Jose John. Kwa sababu gani nimesema mara tatu?
Ndio.
Young Africans ana mechi mbili mfululizo ameweza kupoteza na mashabiki hawaelewi kitu. Hilo nadhani unafahamu, Jose John. Lakini vile vile kocha ambaye wamemleta Young Africans, mashabiki hawamuhitaji kocha huyo, japokuwa bado kuna kitu ambacho anahitaji yule kocha aweze kukionyesha, lakini kwamba mashabiki wanaonekana kwamba kutoridhika kwa kuwa na kocha huyo katika klabu hiyo Young Africans. Wengi sana wakimhitaji Miguel Gamondi aweze kurejea, lakini vile vile wakimhitaji kocha ambaye atakuwa na falsafa za Miguel Gamondi. Nimeweza kutaja Yanga Yanga mara tatu. Mchezo huu dhidi ya TP Mazembe ni mchezo ambao utakuwa unawafanya mashabiki wa klabu hiyo Young Africans au wapenzi wa klabu hiyo Young Africans kuweza kumkubali kocha huyo rasmi kama wataweza kushinda katika mchezo huu, na kama Young Africans wataweza kupoteza mchezo huu, basi asilimia za kumkubali kocha huyo zitazidi kushuka, lakini vile vile mashabiki mbalimbali watazidi kuona kwamba kitu ambacho kimefanyika kuweza kumuondoa Miguel Gamondi na kuweza kumleta kocha huyo Sidi Ramovic kwamba ni kitu ambacho kimeenda kuwaondolea heshima yao, kwa sababu mashabiki ndio ambao wanaibeba timu na mashabiki ndio wanatoa maono au wanakuwa kuna kitu fulani ambacho wanashawishi timu kuweza kufanya kitu gani ili kwamba mashabiki wale wazidi kuibeba timu na kuzidi kuifikisha timu mahala fulani. Na siku zote timu ni mashabiki. Nadhani Jose John tunaelewana katika hilo. Moja kwa moja tukiweza kutazama katika michezo ambayo Young Africans ameweza kucheza ya hapa juzi ambayo amepoteza miwili yote. Hapa nyumbani kapoteza, lakini vile vile kule Algeria kapoteza. Na kote kapoteza kwa magoli mawili mawili. Nyumbani kapoteza kwa magoli mawili, kule Algeria kapoteza kwa magoli mawili. Utapata kuona kwamba Young Africans kuna kitu ambacho wanakihitaji zaidi, lakini vile vile hata wenyewe Young Africans kuna kitu ambacho wamekipoteza sasa hivi, ambacho kitu hicho wanajitahidi kukitafuta katika baadhi ya michezo hii ambayo wamecheza. Umeona mchezo ambao waliweza kupoteza hapa nyumbani, lakini baada ya hapo wakapata mchezo dhidi ya Namungo katika ligi ya NBC Tanzania bara hapa. Uliona kwamba kuna kitu ambacho wanahitaji kukionyesha, kuweza kukifanya ili kwamba kuwaonyesha mashabiki zao kwamba wamerudi katika hali yao, lakini kwamba waliweza kufanikiwa kuweza kuonyesha kitu na wakaweza kushinda kwa mabao mawili na kuweza angalau kupanda katika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi ya NBC Premier League. Lakini vile vile bado kitu ambacho kilichokuwa kinahitajika na mashabiki bado hawajaweza kukionyesha zaidi. Ikafata mchezo wa dhidi ya Algeria hapa juzi, tumepata kuona pia kila wakijitahidi kupambana huku na kule, hakuna kitu ambacho kinachoonekana wamekifanya katika mchezo huo, na mashabiki walikuwa wanajua kwamba katika mchezo huo kwa hali na mali, hata iweje kwamba Young Africans wanaweza kushinda hata kama kwa goli moja, lakini hata kama watashindwa basi, lakini na wenyewe lazima wataweza kufunga hata goli. Lakini mchezo ule uliisha kwamba Young Africans 0 na wale jamaa MC Alger wakashinda goli 2-0. Kwa hiyo bado kuna kitu kikubwa sana ambacho mashabiki wanaidai Young Africans, na bado kuna kitu kikubwa sana ambacho kocha Sidi Ramovic inabidi kukifanya katika kikosi cha Young Africans ili kuweza kuifanyisha, yaani kuweza kuifanya Young Africans irudi katika ubora wake na irudi katika falsafa ambazo zilizokuwa zilishazoeleka za Miguel Gamondi. Lakini vile vile hata kocha huyu kama atakuwa na falsafa zaidi za Miguel Gamondi, basi aweze kuzionyesha sasa katika michezo hii mikubwa mikubwa ambayo ni michezo ya kuonyesha kwamba kocha huyu ana uwezo fulani na kocha yule aliyotoka alikuwa na uwezo fulani. Tutapata kuona Jose John, kocha Miguel Gamondi katika michezo hii ya kombe la mabingwa alikuwa ni kocha ambaye anaogopega sana, anaogopega sana. Tulipata kuona katika msimu ulioweza kumalizika ambapo Young Africans waliweza kufika mpaka robo finali katika kombe la mabingwa barani Afrika. Tulipata kuona kwamba timu zote zilikuwa zikikutana na Young Africans zinatetemeka, zinaogopa kuweza kukutana na timu ya Young Africans. Na mwisho siku wakaenda kukutana na Mamelodi Sundowns katika hatua ya robo finali kwenda katika hatua ya nusu finali. Mamelodi Sundowns walikuwa wanatetemeka sana na walikuwa wanaiogopa sana klabu ya Young Africans. Japokuwa watu wengi sana na kama nafahamu mashabiki mbalimbali walikuwa wanasema kwamba Young Africans hawezi kupambana na Mamelodi Sundowns, lakini kwamba walipocheza ule mpira moja kwa moja ikadhihirika kwamba Young Africans ni timu kubwa na ina uwezo wa kupambana na timu aina yoyote, si Mamelodi Sundowns tu.
Na waliweza kuperform vizuri, lakini mwisho wa siku ikatokea ndivyo sivyo. Pakatokea goli ambao goli hilo likazaa ulalamishi ambalo lilifungwa na Stephane Aziz Ki ambalo lilileta utata na Young Africans wakaweza kusulumia goli hilo, wakaweza kukataliwa, lakini mwisho wa siku wakaenda kupiga penalty, lakini Young Africans wakaweza kushindwa kwa mapenalty na wakaweza kuishia hapo robo finali. Kwa falsafa zile ambazo alizokuwa anazitumia Miguel Gamondi, moja kwa moja unajua bana, huyu kocha ni kocha mkubwa sana. Lakini vile vile amekuja katika msimu huu ameweza kuwafanikisha Young Africans kufika mpaka katika hatua ya makundi katika kombe la mabingwa barani Afrika, ndipo ameweza kutoka sasa na ameingia Sead Ramovic. Kwa hiyo kwamba moja kwa moja utapata kuona kocha huyu ana ubora gani na kocha huyu ana ubora gani. Huyu kaingilia katikati, lakini japokuwa kaingilia katikati, moja kwa moja utaona kwamba kuna kitu gani ambacho wanapishana Miguel Gamondi na kocha huyu, na hichi kitu ndio kinawafanya mashabiki kuweza kuwa na wasiwasi kwamba timu yao inapoingia uwanjani sasa hivi wamekuwa hawajiamini sana kama ilivyokuwa mwanzo. Mwanzo ilivyokuwa Miguel Gamondi, yani wakiingia uwanjani ni uhakika kushinda. Tulipata kuona katika mechi za hapa karibuni ilikuwa ni 6-6, 4-5, yani kitu cha kawaida. Lakini sasa hivi 0, wakijitahidi sana goli 2-1, yani imekuwa ni kitu ambacho kinawafanya mashabiki kukosa amani, kukosa utulivu. Kwa hiyo moja kwa moja tukiachana na hayo yote, uchambuzi wa hivi vyote ya kikosi ambacho kocha Miguel Gamondi ambacho alikuwa anakiandaa kuweza kucheza katika mechi mbalimbali, kilikuwa ni kikosi ambacho moja kwa moja kikiingia unapata kuona kwamba hichi kikosi lazima kwamba kitaweza kuleta matokeo kwa haraka. Lakini kikosi ambacho anakianzisha Sead Ramovic katika michezo mbalimbali ni kikosi ambacho ni cha kuipa matokeo, lakini si kwa haraka kama jinsi ilivyozoeleka hapo mwanzo. Na moja kwa moja sasa tuweze kutazama mchezo huu ambao wanaenda kucheza Young Africans dhidi ya TP Mazembe. Mchezo huu ni mchezo mgumu sana kama tulivyoongea hapo awali, lakini pia ni mchezo ambao Young Africans anauhitaji sana, na ni mchezo huu inabidi ashinde, kwa sababu atakaposhinda mchezo huu basi atakuwa na nafasi fulani za kuweza kuperform katika mchezo mwingine, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea Young Africans wakicheza mchezo huu watakuwa wamebakiza michezo mitatu, ambapo mpaka sasa hivi hawana goli hata moja na hawana point hata moja. Katika kundi wenyewe ndio wanaburuza mkia. Kwa hiyo mchezo huu ni mchezo ambao wanauhitaji sana dhidi ya TP Mazembe. Na iwe isiwe, Young Africans inabidi ashinde. Ili atakaposhinda katika mchezo huu ataongezeka kidogo katika nafasi fulani, lakini vile vile atakuwa angalau ana ahueni fulani na atakuwa na imani ya kuweza kuvuka hatua hii ya makundi, japokuwa bado kuna mechi tatu ziko mbeleni mwake, lakini hizo tatu pia akiweza kushinda basi patakuwa kuna uhakika rasmi wa kuweza kuvuka katika hatua hii ya makundi na kwenda katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwa kikosi ambacho tukiweza kutazama ambacho Sead Ramovic ameweza kukipanga ni kikosi kizuri, lakini vile vile wachezaji wote ambao tushawazoea katika mchezo unaweza kupita waliweza kuanza, basi katika ya mchezo huu pia anaweza kuanzisha kutokana na jinsi alivyoweza kuzungumza, lakini vile vile kuna baadhi ya wachezaji wataweza kuongezwa, lakini vile vile kuna baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuwekwa pembeni, yani kama vile sabu, lakini wachezaji ambao walikuwa wanategemewa sana kuweza kuanza basi wote watakuwepo na wote wataanza. Kwa hiyo kikubwa tu Jose John tuweze kuombea Young Africans waweze kushinda katika mchezo huu, lakini vile vile tusije kuombea wachezaji waweze kufanya vizuri katika mchezo huo ili Young Africans iweze kufika katika hatua ambayo imeweza kuhitaji. Lakini vile vile Jose John, tukumbuke kwamba Simba Sports Club naye na mchezo hapo kesho. Hatujajua itakuwaje, lakini vile vile tuweze kuwaombea na wenyewe kwa sababu ni jambo la kitaifa na wako Tanzania, kwa hiyo itabidi na wenyewe tuzidi kuombea ili waweze kufanya vizuri katika mchezo huo.